Ita The Fight of the Freedom, ikiwa ni sehemu ya tatu. Mashine hii hapa inaanza namna hii. Kama kawaida basi jamaa anatoka kwenda kumwangalia mshikaji kama vipi, kwa sababu hajarudi, anametekwa. Da, atafanyaje? Lakini katika upande wa pili tunakutana na mkali wa mambo Mr. Beijing. Yuko hapa anaangalia vipi, yuko na binti ambapo anamuita Toa. Sasa kaangalia, hawa watu mbona ni tofauti? Sasa angalia kitu ambacho anachokifanya. Anajifanya kwamba anadundisha dundisha pale. Umeona bana? Lakini tayari kashasoma gepo. Anasema basi nadhani kwamba hii sehemu ndio sehemu husika sana ambapo ni mahususi kabisa kuweza kuingia katika eneo hili.
小心点。
Anasema sasa itakuwaje? Kaambia sikiliza. Akamwambia bibi usijali. Kama bibi Toa asijali pale. Kwa asikilizie kwamba inakuwaje. Mr. Beijing akabidi kuweza kuingia kusoma gap. Amekuja kusoma gap, lakini jamaa anamsikilizia kimtindo. Ikapigwa kwa juu, ikapaishwa juu kama ni hatari. Aha. Ikasanuliwa kimtindo. Sasa watu wamepewa ishara, lakini binti akasoma mchezo, akaona jamaa vipi? Mbona karusha hichi kitu juu? Kuna kitu kiko hapa, akamwambia sisi tusepe. Sasa wanabidi waingie kwenye andaki chap chap. Ingie kwenye andaki faster faster. Ajifiche pale. Kwanza asikilizie kwamba mambo inakuaje. Mdogo mdogo taratibu, aste aste. Anaingia mkali ambapo unamuita Beijing. Jamaa anafunikia na majani pale, sije kaonekana ile tanuru pale. Ni sehemu ya ndaki kwa chini kwa chini. Sasa jamaa bado anasonga mbele Beijing. Anasonga mbele katika mjengo. Lakini jamaa kabidi ajifiche kuangalia vipi. Hii ni mashine mpya kabisa, au sio eh? Hii haingii nyingi sana kwenye CD, na kaa 10 tu kwenye CD. Unatulia, ukiona zimezidi nyingi zinakuwa zina scratch, alafu sio za kwangu. Si mchezo. Unafika pale kwa White anakupakulia mavitu ya ukweli. Hawa wanajaza CD nyingi, hawa ni fake hizo CD. Usikubali kurubuniwa. Matapeli wamejaa town. Si mchezo. Basi hii hapa ni mashine ya ukweli. Anasoma gepu. Anacheki kwanza mambo inakuaje. Hii mashine ni kisanga na nusu. Yaani ni hatari. Mkono hapo umelala babake. Mr. He anacheki kwamba inakuaje. Anamsomea Beijing. Jamaa akachomwa beto. Kudadeki. Huyo hapa taasisi wa mambo. Anakuja na hiyo hapo. Sai. Hai, kablokiwa. Yep. Vitu. Mambo mavitu ya hatari. Mwanangu, hii ni episode ya 3 tu. Mashine ambapo unaita The Fight of the Freedom.
聂天明。
Yeah. Anaambia sasa takuonesha kwamba inakuwaje. Akamwambia subiri.
陈队长，
九啊，他就是聂队长。
你就是聂。
Ah, ni mtu wao.
刚刚对，
Ni mtu wao karibu sana.
没事，
Akamwambia sawa.
是好事。
Basi walikuwa wanaleteana noma. Kumbe mzee anafahamiana. Na huyu ni mwanajeshi pia, ni mwanaharakati vile vile, Mr. Beijing. Anasema jamangu, tumefika katika hali ngumu sana. Hatutajua kwa sababu kisa na mkasa inakuwa vipi. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bibie Toa akiwa pale anamsikilizia jamaa. Naye kaona basi fresh. Kucheki wa Japani ndo hao hapa. Mambo hao wanakuja mpela mpela babake. Hey. Sasa aha, kabidi wajisanue kinoma noma. Na anakuja kamanda wa Kijapan. Anakanyaga hatari. Tawanyikeni kila nyumba baada ya kusadikika kabisa kwamba maadui wako katika eneo hili. Na ule binti ambapo anamuita Zoa, si aliweza kuwaelekeza, aliwaelekeza kwamba ni hatari, kwamba kuna jengo fulani, kwa sababu kuona kile kiatu cha yule mwanaharakati katika kiatu kile kilikuwa kina rangi. Umeona bana? Na alijua kwamba hii sehemu ambapo inapatikana zile rangi ni sehemu ya ile hapa ili temple. Umeona bana, sehemu la kuabudiwa, lakini sasa hivi ni bovu kwa sababu hakuna mtu yote ambapo anaabudu. Sasa wameelekea huko katika ile eneo ili moja kwa moja kuwakamata wanaharakati hao. Akasema jamani, mambo yamekuwa ni shikide. Yaani mambo yamekuwa ni hatari. Wakafunika kwanza ile pango namna hiyo. Huyu anamuita Mr. He. Ashe, ni balaa. Ni maseke maseke yani. Huwezi kuamini.
报告，没有搜到。报告，没有搜到。
Yes, kafunikia hapa. Yep.
Isipate kuweza kuonekana namna hiyo. Hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. Wanasema mheshimiwa, hatujapata kuweza kupata kuweza kumuona mtu yote hapa. Sasa jamaa machale akamdesa, akamwambia twende kwa mbele. Wanakwenda katika ile jengo sasa. Jengo kubwa kabisa hili hapa linaonekana ni temple la kuabudu. Sasa moja kwa moja anasema ingieni ndani. Mheshimiwa anasikilizia. Wakazama ndani namna hiyo. Mwanangu, ohoyo ni ololo. Ni balabulu. Pekua pekua. Piga pection ya kimtindo. Cheki hapa kila maeneo. Hawa wanaharakati watakuwa wamekwenda wapi? Wana freedom watakuwa wameelekea wapi? Wanakuja baada ya kufanya searching. Nasema mheshimiwa, hakuna kitu.
都没有。
Hakuna kitu mheshimiwa. MT.
前面还有。
Akamwambia hakuna kitu eh? Basi twendeni mbele kwa mbele. Da. Wanakwenda mbele kwa mbele. Yap, wasoma poroporo hao. Hawana kwere wala nini. Sasa
的抓捕，
tunarudi huku Imoto.
望
Bado mambo yanakuwa ni mazito.
下次
Anasema kwamba huo ni upuuzi na pia ni uzembe ambao umepata kuweza kutokea. Hatuwezi kukubali jambo hili likaenda kiurahisi namna hii. Washenzi wakaja kutuweza kutupandia kichwani.
你是不是有话要说？
Alafu nyie pia mnapata kuweza kulinyamazia. Kambe vipi kamanda?
这次我和
Anasema hili liko ndani ya upelelezi, tunapata kuweza kuchunguza.
那个底朝天，
Inasema bado kila siku matatizo yanakuwa makubwa.
仔细搜查。
Na bado mmoja kati ya mtu ambapo alikuwa ameiba asset kubwa ya mali za Kijapan hajapatikana. Alicheka sana Imoto. Imoto alicheka sana kwa sababu aliona da, huyu bwana mdogo upelelezi wake pia unakuwa unasuasua sana. Kwa nini unasuasua upelelezi huu? Kaambia niko mheshimiwa, naomba tu nipate kuweza kunivumilia kwa sababu haya mambo mimi nitayafanya kiutu uzima, wala usipate kuwa na tabu.
成事不足，百合香
Anasema msipate tabu kwa sababu gani?
兵站的
Unajua mimi kukupa kazi wewe inamaanisha kabisa kwamba kazi lazima tumkamate mmoja kati ya mtu ambaye ameiba asset, ameiba mali mingi, vitambaa pamoja na vitu vya thamani ambavyo hivi vitakwenda kuwapa Wachina nguvu slap.
还让犯人。
Sasa unafikiria kwamba inawezekana kwamba watu wao wakapata kuondoka na huu mzigo? Ina maana kwamba mzigo utakuwa huko hapa hapa, lakini haijulikani kwamba maadui wako katika sehemu gani, wako katika pande gani.
你的话
Hiyo ndio kitu ambacho inamnyima amani Imoto.
不要因
Umeona bana eh? Anasema lazima tuongeze nguvu tuweze kuhakikisha kwamba mipango yetu tunapata kuweza kuifanya bila shaka.
下的宏图。
Viongozi wakubwa wa Kijapan walikuwa wametulia pale, wanamsikiliza Imoto. Imoto amepanda moto kweli kweli. Yaani amekasirika. Asei. Anasema nendeni, kikao tumekiarisha. Wameahirisha kikao. Sasa itakuwaje? Imoto ni rangra mguu mmoja, lakini mambo yake ni mazito sana huyu mzee. Anafanya mambo yake taratibu na pia ni mtu wa panic sana. Ana panic, anataka mambo yake basi yaende kabisa sodapta sodida kabisa bila shaka. Akapiga simu katika upande wa pili kwa sababu alimpigia kamanda wake kumwambia kwamba ni mziki silibuko. Ndio, ndio mheshimiwa.
宫本司令，
Ndio nakusikiliza bosi.
相信我们。
Yuko binti ambapo ni wanamuita Zoa. Anasema hakikisha kwamba watu hao wanapatikana. Akamwambia nimefanya juu chini kuweza kuangalia kila pande, basi naamini kabisa nisikupe tabu, nitalifanyia kazi. Usio na wasiwasi. Jamaa, hii ni simu ya matisho kwamba anaambiwa afanye kazi kama jinsi ambavyo inavyotakiwa, asilete uzembe katika kazi.
他希望我们
Anasema hii ni amri kutoka kwa mkuu, anatutaka kwamba watu hao wapatikane. Akaambia mheshimiwa, nimepata kuweza kufanya juu chini, nimemkamata mmoja na isitoshe pia amejiua na kujipigiza katika kichwa, lakini hakusema chochote, ila niko katika uspai kwa ajili ya kuweza pia kupeleleza kwa umakini ili pia niwapate baadhi ya maadui.
这
不是了这。
Naamini kwamba nikiwapata maadui basi tutaweza kufanya kitu ambacho ni cha msingi.
也许
Naamini kabisa wako katika hili jiji, wako katika hii nchi.
只不过到了消息，
Sasa ina maana kwamba nchi ni kubwa, sawa eh?
且中国
Ina maana kwamba lazima tuhakikishe Kwamba tunawapata popote walipo, hata kama wamekimbilia wapi, tutawapata tu.
社长，
Anambele, sikiliza, isikupe tabu, usiongee chochote bibie.
你先去休息吧。
Mimi nimekuamini kwa asilimia zote. Unasikia? Fanya kazi. Mtoto kike ni spy wa hatari, na binti anakanyaga vibaya, anapiga mkono mwisho wa dunia. Dayo si mchezo, ni hatari. Binti wanamuita Zoa. Sasa ni kizaza. Eh bwana eh. Mzee mkubwa stress 200. Anaumiza kichwa. Je, hii mambo ataifight fight vipi?
目前的情况就是这样。
Ya, ni mtu wa kuumiza kichwa siku zote.
手药品，
Lakini moja kwa moja tunachana na hizo habari, tunakuja huko kwa mkali ambapo anamuita Beijing.
命的药运出去了。
Anasema kiukweli mambo kidogo yamekuwa tofauti. Mpaka binti wanamuita Toa yuko hapa. Lakini bado wajapata kupata maamuzi sahihi kwa sababu inaonekana kwamba wako katika kupelelezwa kwa umakini. Wamevaa nguo za kiraia ili wasipate kuweza kuonekana. Unaona bana?
这难关又得洗又得。
Ina maana kwamba wakipata kuonekana katika itakuja kuwa ni hatari sana. Jamaa akapiga mawazo.
我有办法了。
Liming akapiga mawazo, akaona hii inakuwaje? Akamwambia Beijing, ngoja, kuna maboga yako style fulani tutafanya kuingiza. Umeona bana, hiyo ni akili haraka haraka, unaingiza zile dawa na nini na vitu vingine kadha na wakadha. Inakuwa ni rahisi sana kuweza kutumia njia hii ambayo itakuwa mbadala, itajulikana kwamba ni maboga, lakini ndani yake basi wamehifadhi. Unajua shida si shida sio kwamba zile mali ziko pale, ziko hapo hapo, lakini wajazifikisha katika mpaka mkuu ambapo mpaka ule unaweza kuwatoa ng'ambo wa pili katika mji mwingine.
没意思，全能运。
Umeelewa eh? Sasa kutokana pale ule mpaka una ulinzi wa hatari na hakuna jinsi ya kuweza kufanya kuweza kutoka na mali hizi zilikuwa nyingi bila kufanya mashapshuta ya ukweli, maujanja supply. Sasa angalia vitu ambavyo wanavitumia wakali wa mambo. Kwanza dry kidogo.
打开。
Ni
查的那么仔细，
akiwa hapa anaongeza jazi, lakini mpaka huu hapa kama jinsi ambavyo unavyoona kwamba unaweza kupita eti kwamba wanauza maboga nini, spinach, mchicha, matembele kidogo, wanajifanya kwamba wanakwenda kupeleka ng'ambo ya pili kuuza huko. Sasa bila shaka anaambia subiri.
是进城卖菜的吗？
Sasa hapo getini akamwambia vipi, ni maboga tu mheshimiwa, tunayapeleka huko, hayana shida.
生意不，明天再拿出来卖，不好做。
这确定只有菜？
Sasa hao ni Wachina pia.
会有别的呢。
Lakini sasa wanafanya kazi za Wajapan. Umeelewa? Akaambia ngoja tuangalie. Wanajaribu kuweza kuangalia mboga mboga hizo. Da, wanaangalia maboga. Wamefunika vizuri sana. Haya, kaambia piteni. Basi wakabidi wapite na mboga zao. Namna hiyo. Lakini doria ni kali sana katika ng'ambo ya pili.
你们的菜我们横田道场要了，来，跟我们回横田。
Hawa Japan akamwambia, nipatie, chukua hii.
你看这么少的钱，这太少，卖了。
Lakini mheshimiwa, hii ina oda. Ina oda bana.
对呀，我们还得拿回去卖。
Hii ina oda bana. Kaambia oda ipi?
你们钱就
Nimeshawapa pesa, kwa hiyo mnataka kunipa.
哎，太君，这菜我们真……
Akaambia hapana, subiri. Akaambia tulia. Unabishana na mkuu.
快点！
啊，好，好，我们回去。走走走，快走，快点。
Haya, rudini, rudini. Wanarudishwa. Da, wakabidi warudi sasa. Imeshindikana hapa. Warudi kule kule. Lakini sasa akiwapa yale maboga, si unajua kuna vitu viko ndani, inakuwa ni ngumu sana. Sasa wakapiga mahesabu itakuwaje? Wakabidi wapeleke huu mzigo kwa wakuu, kwamba huu mzigo ulikuwa unataka wapeleke ng'ambo ya pili, lakini sasa hakuna kupeleka ng'ambo ya pili, wapeleke katika eneo la Wajapani.
嗯，看见没？这就是小日本的道场，一会儿进去。
Mimi akamwambia sasa itakuwaje hii? Mbona itakuwa ni hatari? Mbona ni ngome ya Kijapani? Eh? Ni ngome ya Kijapani sasa watafanyaje? Mambo si mambo rafiki yangu, huwezi kuamini. Lakini huku ndani sasa wanapasha vibaya. Vijana wa Kijapani wanapasha mno. Sasa wameleta chakula kwa ajili tu vijana wapate kuweza kusherekea mambo ya mapochopocho. Mambo ya malaji. Vijana wanapiga tizi vibaya. Du.
赶紧给我走！
Sasa kabidi washushe.
慢，快点！
Akaambia vipi?
Akaambia chukua pesa yako, hatutaki. Unatupa pesa yako kwa ajili ya kutuleta huku.
卖了就卖了，把钱
Hapo unatupa pesa yako kivipi wewe?
你撒野！
Ha? Wewe mjinga nini?
我走。
Akaambia subiri, kuna shida gani hapa?
停！干什么？
Ah, kuna tatizo gani? Akabidi atokee sasa mkali wa mambozi. Kavuka, kwanza wajavua viatu, hawana heshima hawa. Unajua Mjapani anaheshimu sehemu ambapo anapigia mazoezi.
我中国人竟敢 踏入我们日本道场，
Anaambia heshima gani? Heshima gani ambapo unapata kuweza kuonesha?
地方该鬼
Anaambia sikiliza nikwambie kitu. Sisi tunalazimisha kupewa pesa tuuze mboga zetu kwa ajili ya mambo ya kipuuzi.
我们的菜给你们，
Sasa sisi hatukubali kuweza kuuza mzigo wetu, tunataka tuondoke na mzigo wetu.
我们
Hakuna kuweza kumwogopa fara yoyote hapo.
我们两个卖
Eti wewe unajiamini nini wewe?
日本道馆的武士，
Unajua mnakosea vikubwa. Kaambia tukosei.
把日本帝国的武士
Kwa nyinyi mnatakaje sasa?
你们拿什么给我们？
Ha?
富甲一方。
Anaambia usijali, tutaelewa. Tumetoka kule na mboga zetu kama hizi hapa. Unaziona?
只要你能打赢我们
Kwa hiyo sisi tumemrudishia pesa yake, tunataka tuondoke na mboga zetu. Kaambia basi ondokeni na mboga zenu.
你跟他打！
Akaambia shambulie huyu. Akaambia poa, haina shida. Anataka kupambana naye. Mkali wa maamuzi. Hapo sasa, hapo hapo ni cheche tu zitaruka. Anataka kudry kwa sababu dharau zimezidi. Twende sasa. Shuhudia. Aha, ni miujiza. Yep. Asante. Japanese anakuja na kutana na nzito. Vituzi. Asante. Haha. Yaani uti wa mgongo, bolingata, sijui nini, system zote zimekata paka sehemu za ushuzi huko. Da, jamaa alishuta tu da. Si mchezo. Kabla subiri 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 kidogo. Subiri subiri kidogo, kwa sababu bwana mdogo ana spidi zaidi ya Juma Kaikanga. Ana spidi ya hatari. Mwacheni achukue mboga zake atembee. Akachukua mboga zake atembee tu na gepu. Sasa atafanya kidogo, nimekutamani wewe. Umetuoshea. Haina noma, fresh. Ameoshea kinoma noma. Akasepa. Sasa atafanyaje? Lakini issue imepata kuharibika. So una vichupa hivi madawa nini? Kila kitu kiko hapo.
这回啊，不但是要
Sasa walifika na kuhalisia kwamba changamoto zilizopata kuweza kuwakuta, lakini jamaa alionyesha kwamba yeye ni Fist of Fury.
功夫，
去
Yaani alionyesha kwamba ni nguvu ya nini, ngumi ambayo ngumi ni hasira zaidi.
纪律，
Alinipigia boya wa Kijapani mpaka mwenyewe akafurahi, wakaomba tui. Waliomba po.
这情况只能那么
Nikasema kwamba tifu litapoamka babake
我怎么要
hapa itakuwa kumenuka. Unajua kumenuka, kutanuka vibaya.
赢了，对不对？
Anambia basi hamna noma.
白三说的对，
Wewe jamaa wangu anaitwa Li Wang, ambapo ni mpambe mkubwa sana wa Beijing.
纯属。
Sawa.
太运药的方法。
Sasa unafikiri kwamba inakuwaje? Mission imefeli. Tufikirie kuhusu mission. Na issue hii imepata kuungua. Na tulikuwa tumeshafuka katika mpaka, lakini tulirudishwa kwa sababu ya wale wapuuzi. Nilikasirika sana. Binti wanamuita Toa.
第二，今天弄着难过，
Anasema jamani, sasa hakuna jinsi, hakuna namna.
谁还不？
Lazima pia tupange mipango mingine ambayo ni mipango sahihi kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba mipango hii tunaifanya. Lakini alikuja mheshimiwa, alikasirika, alikasirika sana. Alisema kwamba ni upuuzi, mtaoshiwaje na Mchina? Unapigwaje na Mchina? Nguruwe kama yule anakupiga piga vipi wewe? Ha? Unapigwa na nguruwe wewe? Asei, akaambia basi inatosha. Asei, ana sumu. Ana sumu ya hatari. Mwanangu, hii picha ni hatari, ni majanga, ni majanga ya kufa mtu. No, si mchezo. Anaambia sawa mheshimiwa. Amechezea Knuckles. Atafutwe. Yaani mnaoshiwa hapa hapa kuna tepo. Kila siku mnakula mazoezi. Kama si uzembe ni nini?
你想说什么？
Mnapigwa na mtu mzembe mzembe, tena kijana mwembamba kama toothpick. Da, mnaoshewa.
好啊，
Mimi nilijua mtu kamejazia mbabe kama
宋姐，
Pamabula.
在中国，
Da, lakini ndio hivyo mambo yamekuwa tofauti.
不大东亚共荣圈，
Akaambia mheshimiwa, nadhani kwamba huyu mtu nitamtafuta popote alipo.
没错，
Hawezi kuleta aibu kubwa katika dojo.
武术，
Nini aibu? Ni kitendo cha aibu sana kupigwa na kuachia watu waende.
但是真没想到，
Anasema najua kwamba ni kitu gani ambacho nachokifanya.
Na huyu mtu ambapo alikuja hapa kuchokoza moto huu, nadhani kwamba kuuzima itakuwa ni never.
藏龙
Hii ni never, never kabisa, asahau kuuzima moto huu.
难道不是？
Ah, dawa ya moto ni moto, lazima pia uhakikishe kwamba wanauwasha. Kama si ameamua kuwasha, tunawasha washa.
会打败他们，一雪前耻。
Anaambia mheshimiwa, naomba niachie hili, niko chini under control yangu. Vizuri sana, anafurahika. Watu kama hawa Japan ni watu ambapo wana imani kali sana, na siku zote katika maisha yao hawakubali kushindwa kwa mtu mdogo kama sisimizi, amshinde kimandazi mandazi namna hii kiurahisi, haiwezekani. Basi huwezi kuamini. Sasa huku katika upande wa pili alifika jamaa kuweza kuzungumza na binti ambapo anamuita Zoa.
高手对习武之人来说是好事。
Sasa jambo linakuja hivi kwamba binti anafahamishwa kwamba kuna mtu amekuja kwenye dojo na amekuja kuharibu haribu kila kitu, amepiga vijana wetu.
走，
Sasa tujapata kuweza kumjua huyu kijana ni nani.
没有这么简单。
Ina maana kwamba mjapata kufanya uspai, eh? Kujua huyu mtu ni nani.
爱菜的农民。
Akamwambia bibi, kiukweli hatujapata kuweza kufahamu.
师兄，
Sasa naomba tafadhali muhakikishe jambo hili mnafanya uhakika wa kutosha kumfuatilia huyu mtu.
卖菜的本身就存在疑点，再加上
Hase, huwezi kuamini. Uhakika binti ametoa wafanye uspai kwa ajili ya kumfuatilia yule kijana ambapo alipata kuleta shida katika dojo ile la kichapa, alikuwa mwalimu wake mkuu. Hasa ni kitu kitendo cha aibu sana, na hakutaka mtu huyu basi moja kwa moja awezi kuweza kukimbia, anataka auawe mara moja iwezekanavyo. Unafikiri kwamba ni urahisi binti anavyosema bibie Zoa? Sasa mambo ni mengi sana, na kule kuna Beijing wana mipango mingi ya kuweza kuwapindua kabisa wa Japan. E bwana, picha unaita The Fight of the